Tuache nafasi, tuache nafasi pale. Mgeni rasmi anakwenda wanasoka wetu. Ewa, tulisakate kabumbu, kabumbu la akina mama. Akina mama wanaweza. Karibu.
Twende pale uwanjani sasa tukaangalie nini kinachoendelea. DJ, tupe burudani ya muziki kidogo. Kipindi hicho ni mgeni rasmi anaenda anafanyiwa pale utambulisho.
Sorry, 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 sorry.
Kwenda kufanya tukio moja zuri tu kufanyika, kuna 60 na kuendelea, alafu pia kuna shindano la kusoma kwa wazee wa miaka 70.
Yaani
Kutakuwa na shindano la kusoma hapa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Cleophas Manga.
Anaitwa Cleophas Manga. Una miaka mingapi mpaka sasa?
Sasa hivi nina miaka karibu 82.
Ana miaka 82 lakini ana uwezo wa kusoma. Sasa niombe uweze kutusomea maneno haya.
Asante. Wanaume waliingia ndani kwa fujo. Kiongozi wao alikasirika sana. Walirudi katika jumba walichokuwa, waliendelea kugombana. Mara nilisikia sauti ikisema, usiogope, polisi wamefika.
Yes, mgeni rasmi yuko hapo. Mzee Manga geuka hapo hapo. Ewa, pokea zawadi zenu. Asante sana. Hawa ni wazee ambao kwa niaba wana uwezo wa kusoma vizuri. Safi kabisa. Tuwapi
Sasa pigo kipa haya, mpira unakwenda nje, ni goli kile pale. Upande wa Mugumu kipa ni Nchago Joseph, kulia yupo Betsheba James, yani nambari 2, kushoto yupo Lilian Chama, yani nambari 3. Tari kuna tari kuna bado kwenda kuna na kwenda nje, ni kona ile pale. Haya, namba 4 anacheza Anastasia Mbwawi, 5 anacheza Paulina James, namba 6 anacheza Nyabikwabe Samson.
Dakika sijui ni 60.
Bado anaingia Mpira mpira pale. Mikono ile pale sasa.
Mwana anacheza.
Asante sana DJ. Tunaenda kipindi cha pili ndio kinakwenda kuanza pale uwanjani kwa ajili ya kukamilisha game hilo leo. Wanafunzi wote tunaomba turudie sehemu zetu tulipokuwa. Hey, naomba tupe Masabo apita tu. Masabo apita. Ukisha mpato ni kabisa. Haya. Sekondari. Nani anakwenda kurusha? Atakwenda kurusha Potari. Pia wale wakina baba wanaoweza kushiriki mchezo wa kuvuta kamba, nafasi ipo wazi. Umri ni kuanzia miaka 50 na kuendelea. Wale kina baba wanaweza kuvuta kamba, hebu sogeeni pale mkajiandikishe kwa ajili ya kufanya zoezi la kuvuta kamba. Wakina mama ndio wanaanza. Haya. 1, 2, 3, mashariki mwa uwanja pale huko. Jezi zao nyeusi na michirizi ya kijani. Rosha gonga konga moja ndefu huku. Cheza kule bado. Cheza kule tena. Kwenda anagonga. Cheza na control huku. Cheza kule pande ule. Mshika uwanja anafukuza sasa. Asha Rashid. Asha Rashid. Asha Rashid. Topa nzuri kabisa huku. Cheza Bwana Isa. Bwana Isa. Topas. Pande wa Haya, shangilia, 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 shangilia sasa. Twende. Twende kazi. Twende kazi. Haya. Haya. Tushamaliza hiyo kazi ya kwanza.
Kufukuza uzee.
Tunatoka. Unaizungumziaje sasa hii siku ya elimu ya watu wazima?
Ili siku kama hii
Mshike kuku kwanza.
wakumbuke, ina maana kwamba zoezi kama hili liwe inaendelea kila siku.
Usichezeshe mic. Unasema unaizungumziaje hii siku ya elimu ya watu wazima?
Siku ya elimu ya watu wazima, kwa sababu mimi mtu mzima, iendelee hivyo hivyo na wengine wajifunze kutoka kwetu.
Nini siri ya mafanikio yako? Hebu mzee sogea nyuma kidogo.
Nimefurahi kwa sababu badala ya kwenda kununua mboga za majani, pia nina mboga.
Wale waliochukua viti,
Asante.
waliochukua viti. Moja, mbili, tatu, twende kazi, twende kazi, twende kazi. Walimu wamekamata kuku. Twende kazi, twende kazi. Ameshika.
Naitwa Mwalimu Mwajuma Ahmed, nafundisha shule ya msingi Mapinduzi iliyopo wilayani Serengeti. Leo ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya elimu ya watu wazima. Tumejumuika katika michezo mbalimbali kwenye mabanda ya maonyesho. Namshukuru Mungu kwamba nimeweza kukimbiza kuku, nimeweza kupata kuku. Kwa hiyo jioni napata supu nzuri kabisa. Lakini sambamba na hilo, maonyesho haya yamekuwa mazuri sana, maana tumejifunza vitu mbalimbali, maana kuna walimu ambao wameleta zana mbalimbali kutoka mashuleni kwao. Tumeweza kuona jinsi gani wanaweza kuparagua zana kwa ajili ya kuwafundishia watoto. Kwa hiyo hii ninaomba serikali izidi kuboresha zaidi hii wiki ya elimu ya watu wazima, kwa sababu ni inasaidia katika kada yetu sisi ya ualimu, maana watoto wanaweza kujifunza pia, watoto wenyewe wamefurahi. Yaani imekuwa ni kama auti fulani ya watoto ambayo inawasaidia kukutana na watu wengine wa shule mbalimbali.
Na wengine wasogea hapa.
Asante.
Haya. Uongo hapo, tazama watu wanakimbia. Tuendelee kazi. Tuendelee. Haya. Hebu DJ wape muziki akina mama wanapotembea na mayai yao vizuri. Hebu wape kazi, wape nafasi hiyo. Wape. Wape. Haya.
Kwa majina naitwa Nemapo, ni mchezaji wa TANESCO Queens. Tumeshiriki mchezo wa kukimbia na yai kwenye kijiko mita 100. Tunamshukuru Mungu, tumecheza vizuri, tumefurahi, ila nafurahi nimekuwa mshindi wa kwanza. Mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli.
Unazungumziaje sasa wapinzani wako?
Wapinzani wangu walikuwa vizuri pia na wao, lakini siku zote katika mchezo kuna wa kwanza na wa mwisho.
Kwa nini wewe umefanya vizuri tofauti na wengine? Nini siri ya mafanikio?
Ni mazoezi tu, kwa napiga mazoezi sana.
Ndani ya gunia.
Hii siku pengine unaizungumziaje, ingekuwa ni siku inaendelea au labda?
Ya, hii siku natamani kama ingekuwa ni siku endelevu, isiishie leo tu, kwa sababu inatukutanisha watu wengi, tunabadilishana mawazo mawili matatu. Kwa tunaomba viongozi wetu watukumbuke kwa hili, iwe kitu endelevu.
Asante.
Nilikuwa natamani siku kama hii sana kwa ajili ya sisi wazee kama sisi, ili tuwe tuna siku moja moja tunafanya zoezi
Na hii wiki
sana, kwa sababu hata hao watoto wanaokuwa watakuja hao watu wazima waingie kwenye kundi hili, wajue kwamba mazoezi hayana mwisho.
kwa nini, ni siri gani imekufanya hadi ukamshinda mpinzani wako?
Sisi ni kujipima. Sijamshinda, najua siku nyingine atanishinda yeye.
Jamani.
Neno gani sasa ungependa kuambia wazee wenzako?
Ningependa kuambia kwamba ndio maana tumepatikana wawili, hata huyu msimwache hivyo, kwa sababu wangejitolea na wao waje kujiunga na sisi, tungekuwa timu kubwa. Hii ndio ushindani ulikuwa mzuri.
Asante. Ngoja kidogo.
Wilson Ngoko,
Hebu ishushe kidogo maiki.
Wilson Ngoko,
Karibu.
na amani kwa uwezo ambaye nimeuona kushindana na mwenzangu, hii ni kama ligi kuu wa Tanzania. Tusishindwe kwa mchezo yoyote, tuwe na amani.
Naomba wanafunzi wote tushuke hapo chini.
Historia Ni ngumu na maisha ni magumu.
Wanafunzi wote Tushuke hapo chini. Kipindisho chini ya soka watumishi na Serengeti Sekondari wajiandae kwa ajili ya kucheza fainali.
Tuwe na ushindani wa kushindana.
Tuende kukamilisha mashindano haya.
Hii ni msingi ya maisha.
Naomba wote tushuke chini.
Kwa Mwalimu Nyerere alikuwa na ushindi katika demokrasi na maendeleo. Ni asante na washukuru kwa zoezi ambayo mmetupa.
Halo. Naomba wote.
Ni very.
Nipe maji kidogo basi hata mimi.
Hicho ndo hakika. Tembea nyuma. Turushe.
Naharibiana sasa.
Ana unataka uniulie watoto wangu? Eh, ndio. Hakuna kupaniki bana.
Kipande hiyo kwa kweli watu wa Hapa tuko mugumu. Ameregi.
Aberegi wa wanatufanya si watoto.
Ya watumishi
Kama mwandishi wa habari na ushauri kwamba
Toba ameshachukua mpira pale. Haya, ni fainali hii ya watumishi dhidi ya Serengeti Sekondari. Gonga kichwa sasa huko, cheza kule na kuweka kabam, cheza kule tena, anatisha, anatoa pasi, anageuka na kwenda kule, ananyang'anywa bado kule kwenda kurusha. Gonga kichwa huko tena, cheza kule na kosora mpira pale, kwenda nje na kurusha. Sijapewa line up ya timu ya soka Serengeti Sekondari. Sijapewa line up ya timu ya soka Serengeti Sekondari. Rusha ule mpira sasa na control ule mpira pale, rusha upya kwenda kurusha sasa watumishi pale Serengeti Sekondari. Kuna jezi za njano zenye michirizi ya blue, gonga kichwa na kaka nzuri kabisa kule, cheza moja juu pale ule mashariki mwa uwanja kuna mzigo, lakini yupo anakwenda kule, cheza na control, geuka huku, toa pasi moja nzuri kabisa huku, cheza kule tena, control tena, bado piga chini kupiga kwa kula kushoto, moja mbili tatu sasa, wakona moja ndefu huku nakuja kule sasa, nagonga kichwa kule, cheza kule na control, gonga moja juu kule kile pale, tenga golikipa timu ya soka Mwasenga, watumishi weka pale, piga mbele kwa mbele sasa huku pale, ondoa pale kabisa Serengeti Sekondari. Haya, kwenda kurusha sasa watumishi. Kwamba wanafunzi, turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Piga mbele kwa mbele ule mpira sasa huku, weka kabam, cheza na gonga, cheza kule na gonga tena Serengeti, kuja huku kati, gonga kichwa sasa vizuri kabisa na kwenda kule bado, kwenda kule hatari kule, kosa na gol bado kule, cheza na gonga moja ndefu huku, cheza kule golikipa anatoka kwa mguu, cheza kule na gonga kichwa, cheza na control katikati, jezi nambari 2 mgongoni, jeshi nakosea, nategea na para kwenda kule sasa, baba mtu. Haya, umetoka pale upande wa mashariki mwa uwanja ni ukurusha kuelekea lango la timu ya soka watumishi. Piga mbele kwa mbele ule mpira sasa, rusha huku, gonga kichwa kule sasa, kwenda nje na kurusha tena, wanakwenda kurusha Serengeti. Haya, Serengeti Sekondari sasa, rusha ule mpira sasa kule, gonga moja, cheza moja juu huku,
Kita uongo kita.
naye Jalamba cheza pale huku, gonga moja sasa, cheza kule, anachukua sasa Iporo ile pale,
Usiniegemee. Usiniegemee.
bado kwa sana huku, anafanya vizuri huku, Na control tena. Cheza kule sasa. Kwenda na Monganya bado anapenyeza huko pembeni upande wa magharibi wa uwanja. Anafukuza jezi namba 4 mgongoni. Cheza tena. Control. Akwenda nje ni pale. 1 2 3 sasa. Piga moja ndefu kule kwa goli kile pale. Piga shuti moja nzuri kweli kweli. Watumishi 2 Serengeti Sekondari hawajapata kitu. Haya. Mfaulu ile pale sasa. Haya. Mauma anapanga wale wachezaji pale. Wakati Mauma anapanga ile wachezaji wapande kujipanga. Wakati timu ya serikali imetoka watumishi. Piga moja ndefu kule na gonga kichwa kule mtu huko. Cheza kule. Ingia kule kati. Cheza na gonga moja juu. Haya. Kwenda kule sasa. Control tena. Cheza mtu paa. Ingia huko.
Kwa majina naitwa Rosiamini Kiroga. Mimi ninacheza timu ya TANESCO. Kwa kweli michezo ni furaha, tunafurahia tukiwa kama hivi tunacheza, tunaonyesha vipaji vyetu, tunawasina wenzetu walioko huko mbali mikoa mbalimbali, wao wanacheza. Michezo ni furaha, ni ajira pia, huleta ajira. Tunafurahia sana wakileta mashindano hayo kwa kila siku, watu tunaendelea kucheza, tunapata burudani kwa kweli, na ndivyo watu tunazidi kuongeza bidii, hata unamjengea mwanafunzi akili ya kufikiri darasani. Pia tunaonyesha vipaji vyetu, tunazidi kuendelea kuwa mbele. Kweli mwanamichezo siku zote inabidi akubaliane na hali ya matokeo. Haya matokeo mimi kwa kweli nimeridhika nayo, kwa sababu ndo mchezo tuliocheza sisi tumeridhika nayo na ndivyo tulivyojifunza. Tunatakiwa ndivyo tulivyocheza, ndo uwezo wetu umeishia hapo. Kwa hiyo mimi matokeo nimeyakubali.
Naitwa Sande Hassan Mwambe ambaye ni mwalimu wa timu hii ya netball ya TANESCO. Tunashukuru katika kupata mashindano haya, kwani kupitia mashindano haya tumepata kitu. Mbali na kuwa mshindi wa kwanza, lakini imekuwa kama kasumba kwetu, hatupati mashindano ya mara kwa mara. Kwa hiyo tunawaasa viongozi wahusika upande wa netiboli, lakini upande wa mabonanza na michezo mbalimbali, akiwemo afisa wetu michezo Bwana Jumanne, mkurugenzi wetu pamoja na DC wetu Bwana Vincent Mashinji. Tunawashukuru na tunaomba mara wapatapo fursa basi watuletee tena. Tunashukuru sana sana na tuko tayari kwa siku nyingine ili na sisi tuweze kushiriki katika mashindano mengine. Kwa ufupi tu, mbali na malengo mahususi ya mashindano haya, ikiwa katika upande wazima kutanua na kuendeleza elimu, na sisi ni mabalozi wazuri, kwani na sisi tunaenda kusisitiza pia miongoni mwetu tunasoma elimu ya watu wazima. Kwa hiyo tunashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Haya, wewe uliyekalia viti hapo, tafadhali kama visogea
Jina langu naitwa Jackson Sabato, ni mwanafunzi wa Serengeti Sekondari, nasoma kidato cha pili.
viti vyote vilivyoko hapo visogee pembeni. Kwenye hivyo viti sogeza hapo pembeni.
Tumekutana mara hapa kwa ajili ya mashindano na hatimaye tumeweza kufunga goli 2-0, ila tunaamini tumeona makosa yetu na naamini tutarekebisha.
Tunao viti hivyo visogee. Viti
Na kikubwa ambacho nimeona kwenye mchezo ni kufanya mazoezi kwa bidii, na hatimaye siku nyingine tukikutana mara hapa naamini tutashinda game. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kunipatia nafasi kuweza kuongea mawili matatu baada ya kuwa tumetoka uwanjani.
afisa michezo tafadhali, tuonane afisa michezo. Popote ulipo, naomba tuonane.
Asanteni.
Kwa majina naitwa Samson Maliba. Kwa majina naitwa Samson Maliba Petro, ni mchezaji wa timu ya watumishi ambao tumeshiriki mashindano haya siku hii ya leo kwenye tamati ya siku ya watu wa elimu, elimu ya watu wazima.
Hivyo tumefurahi kama wachezaji na tumefurahi kwa serikali kuweka mashindano haya. Hivyo tulikuwa tunaomba serikali ingeendelea kuweka mabonanza mengi ili kuweza kuweka ukaribu, kwani imeweza kutufanya tumekuwa wamoja, ni watumishi wa sehemu mbalimbali, walimu na watumishi wa sehemu mbalimbali, hivyo imeweza kutoka kuwa wamoja. Pamoja na hivyo kuwa imetusogeza karibu na majirani zetu, wanafunzi na watu wengine wanaotuzunguka. Hivyo ningeomba serikali iendelee kusimamia mashindano haya na kuweka mabonanza mbalimbali. Asante.
Ya, kwa majina naitwa Shedrack Nyagawa, Mwalimu Nyagawa kutoka shule ya sekondari Ikorongo. Michezo ina faida nyingi kwa wanafunzi kwa ajili ya kujenga physical fitness, lakini pia tunajua kabisa kitaaluma kama ilivyo maadhimisho ya leo, maadhimisho ya Juma ya elimu, maadhimisho ya wiki ya elimu, ni kwamba wakati taaluma na michezo vikienda pamoja, ukitoka darasani umefanya masomo, ukija uwanjani inakufanya akili yako ikae sawa, lakini pia mwili unakuwa umejijenga kisaikolojia, mwili unakuwa umekaa physically fit. Baada ya kurudi darasani unakuwa na uwezo pia ule ule wa kuendelea na masomo. Lakini tunaishauri serikali kuwekeza kwa watoto wadogo, hasa hawa walioko chini, na ndio maana sisi bado watumishi, bado ni walimu, tunaendelea kuonyesha mfano wa kufanya michezo mbalimbali, wa kucheza kama hivi leo watumishi ambao ni walimu ndio wameshinda. Kwa tukiwekeza kwenye vipaji vya hawa watoto wadogo, watoto wanaenda, tunaweza tukajenga academy tofauti tofauti kwa ajili ya kuinua vipaji tofauti tofauti vya watoto, ili mtoto huyu wakati anaendelea kukua anakuwa na masomo yake, kwa sababu masomo na michezo vinaenda pamoja, lakini pia michezo pia anazidi kukua, ili baadaye aje kuwa na manufaa makubwa kwenye taifa la Tanzania.
Washindi, mshindi